Hi guys, leo hii kuna good good news kwa wanabiashara wote. Sikiza, baadhi umekuwa ukijiuliza unaweza fanya biashara gani? Eh? Na hauna capital kubwa, lakini niko na idea ya biashara ambayo unaweza fanya ambayo haihitaji capital kubwa. Inataka only kutoka 30,000 kurudi chini. Hata ukiwa na 20, hiyo biashara utafanya, na mwaka moja utakuwa unapeleka gari, utakuwa unafanya nini? Na hii ni biashara ambayo hahitaji bei, hatahitaji hata duka kubwa, hahitaji nini, ni kabiashara tu kadogo hivi, lakini kako na profit. Na hizi biashara nakupatia business ideas tatu. Ya kwanza unajua ni gani? Ya toys, zile toys, hard toys. Ya pili unajua ni gani? Ya kitchen utensils. Ya tatu unajua ni gani? Ya mitumba. Na hizi zote nitakuambia biashara hizi zote na nikwambie mahali utazitoa na bei ya chini, yani ya suppliers, yani wale before supplier akusupplyie, mwenye alimwaga chini, namba ya huyo nikupatie, na namba ya hao ndio peke yake mimi nitauza. Nisikize, namba ya hao watu nitakuuzia 500 kwa watu wa toys, watu wa kitchen utensils 500. Haya, watu wa bales, manguo, viatu, mabales hizo nitakuuzia hiyo namba na 1,000, maana hiyo ni big business, na ukishapata hapo ushatajirika. Na the reason why nasema hivi, nimefanya my own survey. Kuna huyu jamaa anaitangwa, sitamtaja jina, lakini this guy amenunua Voxy na beshte yake amenunua Noah, na unajua hizo ni gari za milioni 2 na ni in a span of 2 years, na amenunua several plots. Wacha nikwambie, hii biashara ya toys ndio tutaanza nayo. Toys zinauzwa kwa gunia, so hiyo gunia inaekelewa kwa kilo, inapimwa, ikipatikana pengine tuseme kama 15 kgs kilo, kila kilo utauziwa na around 500 per kg. So hiyo gunia ikikuja 15 kgs unahesabiwa, tuseme hiyo 15 kgs ulipe 7,000. Hiyo 7,000 unajua inatoa toys ngapi? Mingi sana. Kuna toys zile kubwa kama guns. Guns, hiyo gun unauzanga around 500. Hapa kwa hii channel kuna video nimeweka hizo toys vile ziko. Utaona hizo guns. Guns unaweza uza 1000 to 1500. So tuseme approximately uuze 1 700. Guy utoe guns kama tano ama nne. Hizo guns nne uuze thao thao. Hiyo thao peke yake ni 4,000. Then kuna zile hard toys za magari, zile gari eh? Kuna magari za 1,500, kuna 2,000 uko, tuseme tu average 1,500. Uuze gari zingine tatu, 7,000 yako imerudi ama haijarudi? Na gunia hakuna kitu umeifanya. Hizo ni toys saba peke yake, hata zingine tano. Toys tano zimelipa hiyo gunia. Mhm. Unanipata? Toys ngapi? Tano zimelipa gunia mzima ya toys. So hizo zingine zote ni profit. Hebu angalia, toys tano zimelipa gunia mzima ile ulinunua. So kuna toys mbili hizo gunia ambaye iko na kilo ndogo. Wakati unaenda kuchagua toys, ukiona iko na kilo ndogo, inakwambia iko na matoys kubwa kubwa, hizo za bei ghali, hizo za kutoka 1,000, 1,500, 2,000 hata 3,000. Unaweza pata kirobot. Ukipata kirobot baka kinaweza unaweza kukiuza baka 3,000. Haya, sikiza hizo toys nipate vizuri. Gunia ambayo iko na kilo mingi zaidi inakwambia iko na tutoys tudogo, tutoys tudogo eh, tutoys size hizi, tugari tunatoshana size hii ya haka kitu eh, haka remote ka dispenser. Sasa hii ni ka remote ka dispenser, pole au utakapata hapo. So haka kagari ka size hii unaweza kukauza kitu kama shilingi 100 ama 150. So unatupata twingi pale karibu tu vitu kama 3,000 kule chini. Hiyo inakwambia gunia hiyo iko na kilo mingi na utapokea toys kama hizo mingi zaidi. So unaweza pata tu elephant, tu zebra, tule tu vitu twa nature eh. So tule twa nature conservatives hizo nini hizo vitu eh. Ehe. Zile mnasemanga upande ule ukienda Mara unazipata lion, zebra, nini hizo vitu. So huto unauzanga 200, 100, 150. So unauzanga twingi. So ukistock hiyo gunia ya kwanza ya kilo ndogo ambayo iko na price kubwa kubwa na hii ya kilo mingi ambayo unaweza nunua around 9000, huto twingi ni twa wale watu hawana do, na lazima mtu akiingia pale atoke na kitu. Sikiza, Lazima mtu akiingia pale atoke na kitu. So business hiyo ni vizuri kuifanya kwa gunia hii moja ya kitu kama 7000 kurudi chini ama hata 8000 kurudi chini, na kutoka 10,000 hapo kurudi chini ni gunia ya pili. Itakuwa na kilo karibu 20 25 hapo. Hiyo ni ya tule tutoys tudogo tudogo. Mtu akiingia pale akiwa na so atabeba kamoja, akiwa na 150 atabeba, akiwa na 2 so atabeba. Haya, so hiyo duka imekuwa fully. Angalia, ikiwa basi hizo ni pesa ngapi? Is less than 20,000. Je, ukiwa na 30,000 kuna gunia tatu ama karibia gunia nne za toys. Hiyo gunia moja itakuletea profit ya pesa ngapi? Gunia ya toys inaweza kukutengenezea profit ya 20 to 21,000. Hiyo ni gunia moja. Umesharudisha pesa zako zile 7000, itakupea around 21,000 to 25,000. Ukiuza gunia ya pili itakuletea hiyo gunia 20,000 na 25,000 inaweza kuletea kitu kama 32,000 profit cash mzuri na clean. Ila hiyo huenda upole, hiyo ya tudogo inaenda upole juu ni twingi sana, ni karibu 3000 to 3000 kule ndani. Hiyo ni toys alone. Twende ya pili, kitchen utensils. Kitchen utensils, eh? Kitchen utensils. Kuna hiyo duka, by the way, hiyo duka ya toys, ukitaka namba ya hiyo duka utachukua hii namba yangu ya simu ni 0703 133113. Nitasema hiyo namba hapa next pia. Na ukipiga hiyo namba ukuwe ready na shilingi 500 nikupatie namba ya hiyo go down. Unanipata? Upige kule uende toys zako kule. Hizo toys nimesema kilo ni 500. So gunia inaekelewa inatoka zile kilos, eh? Twende gunia nini biashara ya pili niseme ya kitchen utensils. Kitchen utensils. Kuna duka ambaye iko hii Mombasa Road. Mingi ziko hii Mombasa Road, eh? Duka ya toys. Toys inafanya hivi biashara. Ah, sorry, duka ya kitchen utensils. Masufuria za XUK. Masufuria na mapan zinakwanga kwa gunia moja na zote zinatokanga around pesa ngapi? Around 12,000. Hiyo ni gunia moja, pole, sijakunywa bado breakfast. 12,000 gunia moja. Ile gunia moja inaweza kukupatia profit ya kutoka 32 36,000. Na hizo ni masufuria peke yake. Masufuria peke yake. Nipate vizuri. Hizo masufuria zinakuanga na pan na masufuria ndani. Lakini kwa hiyo duka kuna vijiko. Hizo sufuria kuna watu wanauliza zinazouzwa pesa ngapi? Sikiza. Hizo sufuria moja unauzanga around 1000 to 2000 to 3000 depending na size. Na ni zile zenye non-sticks zinakuanga XUK, zile original, wacha hizi zetu za hapa China. Na watu wanapenda hizo juu zinapikanga chapo bila kuunguza. Inakuanga na ile big mark, ile mark kubwa, eh? Mnanipata vizuri? Tuendelee ni kuonyesha business hiyo ingine. I hope bado mnaendelea kunisikiza. Kwa hiyo biashara hiyo hiyo duka kuna vijiko na visu. Zinakuanga kwa box carton. Sufuria zinakuwa kwa gunia, lakini vijiko na visu na forks zinakuanga na ile file ya kufile hizo visu zinakuanga kwa carton moja. Kilo moja ni 500. Sikiza, ukitoa visu, visu ziko na profit sana. Kisu moja, unajua ni pesa ngapi? Kisu moja pale unaweza pata kisu baka ya 800. I wish ningekuja na zingine. Kuna mtu nilikuta ameweka visu, zilikuwa visu nane, nikanunua 4000 hizo visu. Zilikuwa visu nane, 8, nikanunua 4000. Hiyo kisu hata hauwezi vunja, unaweza kata nini, unaweza fanya nao kwa butchery, unaweza fanya nao anywhere nyumbani. Kama unapenda vitu classic zinakuanga kwa hizo visu. Hiyo kisu moja unaweza uza 800. Sikiza. Na ukihesabu hizo visu before zifike 1 kg, ni visu ngapi? Shikanisha pamoja na forks. Kisu moja imelipa na ikapita kilo moja, so hizo kilo zingine ni profits. So ile box itaekelewa kwa kilo, ipimwe. Ikikuja kilo 10 ulipe shilingi 5,000. Sikiza, hizo 5,000 kisu na vijiko, hiyo kilo 5 itakuletea, kama itakuja tuseme umelipa around 5000, inaweza kukuletea around 18,000 peke yake kwa visu na vijiko. Hiyo ni katoni moja, chukua katoni mbili. So unaona kulikuwa na 12,000 plus hii 5000 ya vijiko. Mnanipata vizuri? Ikakuja 17,000.
So hapa kuna pesa zingine ziko juu, ndio at least tutengeneze budget ya 25,000 ama 30,000 kwa hii kitchen utensils. Kuna flask. Hizi flasks, flask moja inauzangwa around sorry, flask moja, flask zinauzangwa per kg, 1000 per kg. Hizo ni zile flask zile za mabati, zile watu siku hizi ndio wanatumia sana, ndio za kisasa saa hizi. Hizo flask watoto wanabeba nazo shule maji ama chai, kwa sababu haiwezi vunjika ama kuharibika, haina glass ndani. So hiyo flask the cheapest in 1000. Kuna ile kubwa ya 1.5 liter hata 1 liter. Hiyo 1 liter unauzanga karibu 2000 ama 1500 kulingana na venye unahitaji pesa zaidi. Haya, tuendelee na hiyo section nyingine. Hizo flask zinapimwa per kg. Kg moja inaweza ingia flask nne zile za dhao dhao. Zile za flask za 2000 inaweza ingia flask around tatu. Nipate vizuri. Weka pale ikuwe na vitu. So hiyo ni duka moja ambayo iko na hizo vitu. Flask, vijiko na vijiko, forks na nini? Na hizo vijiko by the way, fork, hizo forks za UK unauzanga fork moja unaweza uza kitu kama 50 to 100 bob. Na vijiko 50 to 100 bob. Mtu akikuja chini muuzie na 80. So hiyo ni biashara ambayo nakuonyesha sasa hivi. Nipigie makofi hapo. So hiyo ni duka moja iko mahali pamoja. Twende duka hiyo ingine ambaye iko na masahani. Hiyo duka utanipea shilingi 500 nikupe namba hiyo duka. So hii duka ingine nayo iko na vikombe, vijiko, iko na vikombe, sahani, glasi na tu electronics kidogo kidogo hivi. Hata unaweza kuta zile vitu za spa, zile za salon huko zimewekwa zile blow dryer nini na nini na nini. Na hiyo duka kama unataka hiyo, nitakupa hiyo vikombe. By the way, nilikwambia vile vikombe zinauzwa before nikupatie namba ya hiyo duka. Sikizeni, kuna mtu anauliza namba yako ya simu ni 07 yangu eh? Chukua simu. Unaona hapo chini? Enda hapo chini, pandisha hapo. Enda hapo kwa kudial. Umefika hapo? Hapo kwa kudial eh. Dial 07 ama uandike mahali kama uko na kalamu kama hii ama ile ingine. Nataka leo ukuwe millionaire. Finya 07 03 133 113. Tunaanzia tena 0703 133 113. Ukipiga hiyo namba hakikisha uko na shilingi 500. Nikupe namba ya hiyo duka ya masufuria na vijiko na flask za maji na za chai. Hiyo ni sawa, tumemaliza. Haya, twende kwa duka ya tatu. Duka hii ya tatu ni ya bado kitchen utensils, lakini iko cheaper kwa upande wa vikombe, sahani na glass. Sahani unapata na shilingi 300 kwa kilo, zinaweza ingia sahani nne. Sikiza, zinaweza ingia hata sahani nne zigonge kilo. Na kuna wakati wa peak time. Wakati wa peak time haufai kwenda hiyo siku, not unless unataka vitu zile brand zile unajua unataka watu wa kufika bei wafike. Ni Saturday na Monday ni siku ya vitu zinakwanga na bei ghali. Saturday na Monday vitu zinakwanga na bei ghali ni 400 per kg, lakini siku zingine ni 300. Vitu zenye utapata pale kuna glasi. Glasi zinaweza ingia sita zigonge kilo ama tano zigonge kilo. Hiyo glasi hapa ukiuza kwa watu wa kawaida unaweza uza hiyo glasi moja. Ukiuza hiyo glasi moja unaweza uza hiyo glasi na around, do you know how much? Shilingi 200 glasi moja. Ukiwa pengine una feel unataka ziende haraka, uza na 150. Hiyo glasi possibly inakuwa imeingia na 70 bob. So unakuwa umetengeneza around kwa glasi moja unakulanga around 80 to 100 bob per glass. Nipate vizuri. 100 bob hata unaweza kula 150 ukicheza. Ehe, kulingana na glass kama ni zile za wine, za wine hazikuangi mzito. So hizo zinaweza ingia hata nane zifike kilo. So unaenda pale unawekelea kwa kilo hizo glass, ukipaka ukipaka unawekelea. Zikifika kilo unatoa 300. Haya, sikiza. Masahani the same. Zikifika kilo 300. Ehe. Vikombe the same. Zikifika kilo 300. So unajua vikombe saizi kubaka kuna za 200 zile kulingana na urembo wa hiyo kikombe. So vikombe zinaweza ingia, vikombe sana sana zinaingianga around vikombe nne zinaingia kilo moja. So vikombe hizo nne, mbili ni kurudisha stock, maana kikombe ni 150. Haya, ukiuza na 150, mbili zikurudishie 300, mbili ukule profit. So itakutengenezea profit ya 300 bado. Kwa hivyo hiyo ni biashara vizuri. So uende pale ununue hizo vitu za kutoka shilingi 8,000.
Ehe, zifike 25,000 kwa upande wa kitchen utensils. Hiyo ni duka ya pili. Ukiuza shilingi hizo, hiyo 25,000 itakupea around 65,000 kwa hizo vitu za kitchen utensils. Nipate vizuri. 25,000 to 30,000 itakupea around 60,000 to 55,000 depending na venye watu wana bargain. Haya, sikiza hapa. Kuna watu wanauliza hizo vitu unafungua wapi before niwaambie kwa bales za mitumba na manguo. Na in fact mahali pazuri watu wanauliza utauza wapi? Sikiza, vitu kama hizo vitu za kitchen utensils na matoys ni vizuri usiweke kwa duka ndani. Sikiza, enda tao kama uko na uwezo, tafuta kanjo. Kanjo anakuanga na roots tao, lipa akutafutie mahali uingie hapo utengeneze shimo yako. So unaendanga tao unakuta watu wameweka mpaka masufuria chini, matent, wanauza vitu hapo hivyo pamoja na matent. Enda pale tafuta yako shimo. Ehe. Tunazidi kupelekana vizuri. Tafuta yako nini? Shimo. Ukitafuta hiyo shimo, ambia kanjo akulipishe na ulipange tu pesa wanaitishanga za watu wale wana hook. Fungua yako. Kwa hiyo town ndio mahali unaweza uza pesa mingi than any other place. Tao kuwekelea tu hizo toys unaweza uza mpaka 30,000 na siku moja. Masufuria the same price 25 to 35,000 kwa siku moja tu hivyo. So kwa hivyo stock utakuwa unaleta nyingi, maana watu ni wengi na wanapitia hiyo barabara. So ukishindwa na tao, unajua ukienda pale tao lazima ukuwe na mtu ambaye atakushikilia, maana pale watu wanachukua kama ni tule toys, watu wanachukua wakiweka kwa mfuko, maana uoni ndio una deal na yule mwenye analipa pesa. So unakuanga na watu wawili, wale watu wawili unawalipanga 700 kukaa hapo. Kazi yao ni kuuza, kazi yao ni kuangalia mtu asipite nayo, na wewe ukiandika umeuza nini na nini na nini na nini, na pesa zile zinaingia, ndio mtu asiweke kwa mfuko. Unaona, unaandika kama ni Maina unaandika na M, kama ni Kevo unaandika na K. So unaandika K amepewa 100, K hivyo. Wewe kazi yako ni kuandika K amepewa 100, K amepewa hivyo 50, doli hivyo. Kazi yako ni kuandika wewe mwenye hiyo kazi, ndio hata wakiweka kwa mfuko unajua unafaa kudai Kevo hii pesa in case ni imefika hapo, ama wanakupatia ukiandika, wanakupatia ukiandika, na wanaangalia mtu asirushe hizo doli na toys kwa mfuko, unanipata? Ama hizo vijiko kwa mfuko. So unakuanga na mtu wa kusaidia, maanake pale wanakuanga wengi hivi. Sikiza, hiyo pesa ni rahisi sana kukutengenezea milioni za pesa. Maanake kama kwa siku unaweza tengeneza 35,000, toa za stock, bakisha 20,000 profit. Angalia kwa hesabu yako ya haraka haraka, nataka nikufanyie hesabu ya haraka uone utakuwa milionea na siku ngapi. Nataka tu nikufanyie vile utakuwa milionea ukiwa hapo tao. Ni haraka sana kufika bei ya kukuwa milionea. So niingie pale hivi nichukue calculator. Nikichukua calculator niseme shilingi, hata nadhani ninaweza nikafanya calculator yangu hata kwa kichwa. Acha nione saa hizi. Utengeneze tu profit ya kustoka tu, hata tusiweke pesa mingi, weka tu profit ya kitu calculator tuseme 20,000, tengeneza tu profit ya 8,000 kwa siku, 8,000. So 8,000 ukitengeneza profit ya shilingi 8,000, wola wola, haya 8,000, sorry, delete delete delete, 8,000 kwa siku ukiwa town, hiyo ni profit. Umultiply by 30 kwa sababu by 28 days kwa sababu ya Sundays, by 28 inakupatia 224,000, na hii tumehesabu in the lower side kwa sababu ukiwa tao gunia moja unaweza uza na siku moja, so na hiyo ni ya 28,000. So ikiwa imekupea 28,000, kusema umetoa yako ya profit ya 28,000 inaweza kukutengenezea mpaka half a million na mwezi. Hiyo ni toys peke yake, haujahesabu sufuria. Masufuria bado ukiweka pale hivyo, hesabu hiyo pesa. Hiyo ni half a million, approximately 220 something thousand to several amount, eh? Itakuingia kitu nusu milioni haraka haraka. So miezi 3 utakuwa umeingiza 1 million. Miezi mingapi? 3. Utakuwa umegonga profit ya milioni 1. Hata miezi 4 utakuwa umeingiza 1 million. Eh? Nipigie makofi hapo. Hizo nimekupatia story ya ma toys Na sufuria. Hizo zinakutengenezea milioni na miezi 4, miezi 5. Sikiza, lakini ukipeleka uweke kwa duka ndani, watu wengi wajuangi hata nini umemwaga chini, maanake unakutanga duka zingine ziko juu, so mtu aoni pale ndani, na hata akiona anaweza ona tudoli tuwili, lakini ajui ziko ngapi ndani. So ni vizuri unaziweka pale nje ya duka yako. Kama uko na duka mashinani, tafuta pale nje, weka kichuma, ziwekelee pale juu hizo matoys. Wacha watu wakuja wakichagua, wakipita nje wanaziona ziko pale, wanachagua, na ukuwe na mtu ndani na mtu pale nje. Na wakifika pale nje, tafadhali, kama pale ndani hakuna mtu, ambie huyo mwingine akuje mahali wako, maanake wanachukuanga wakitoa. Ukiuza hapa nje, wengine wako ndani wanaweka vitu kwa bags. So lazima ukuwe na watu wa kukusaidia hiyo biashara. Ehe, tutoke hapo tuingie kwa bills. So ukitaka namba ya hapo kwa hizo kitchen utensils, hizo masahani, maglasi na nini na electronics. By the electronics saa zingine zinapimangwa mpaka kama waya, mawaya, unaweza kuta waya, kuna remote, kuna mouse kama hizi zenye unapata hapa. Unaweza pata anything, hata unaweza pata radio kama hii, na hii radio unasikia umeuziwa 200 ama 300, na hii radio nilinunua shilingi 1,500. So hapo zinauzwa very cheap. So hapo ndio pale kuna bado hizo kitchen utensils na kuna mafriji, na mafreezers. Saa zingine unaweza pata freezers, kuna vitu pia hapo yuko hiyo duka tu bado iko na hizo matoys. Utapata bado kuna washing machines zinauzwa na bei ya kutupa, fridges kubwa kabisa, hata iko na unakuta 40,000, 10,000, 15,000 ziko bado hapo. Namba ya hapo nakupea na shilingi 500 peke yake. Namba ya hapo nakupea na 500 na location. Sikiza, chukua simu yako, finya 0703 na zote ziko Mombasa Road. 133 113. 0703 133 113. Ehe. Haya, na kwa hizi vitu ambazo nakueleza, ingia hapa chini, utaona hizo maduka hapa chini kwa hii channel, na uhakikisha umesubscribe tafadhali, kwa sababu usipo subscribe video ingine ambaye nitakuja kuweka namba za mashimo hautajua. Na kupatia very good trick, subscribe ndo uweze kujua nikiweka video hiyo ingine. Usipo subscribe na ukitaka by the way kunotify kuandikia message, kuna kakengele kako pale hivyo kando itakuandikia message, Joy ameweka video. Unaona? Yes, Joy Muthoni K ameweka video hapo kwa YouTube, anajitanga Joy Muthoni K. Hii video iko hapa, iko hapa kwa Joy Muthoni K. So ukisubscribe na weka kale kakengele itakukumbusha tukiweka video ingine ambayo itakuelimisha. Jipigie makofi kwa sababu ya kunisikiza mpaka hapo na kwa sababu ya kusubscribe. Na hiyo ndio mahali ambapo mimi nakushukuru sana. Twende tuingie section hiyo ingine ya duvet. Hii section ndio nitauza expensive, si 500, nauza na 1000. Do you know why? Na ukisikia nimeuza 1000, watu wengi wanashika area. Hapa kuna vitu kwa wingi. Hizi viatu niliwaambia jamaa beshte yangu alinunua gari nazo. Voxy ako na ploti kadhaa na saizi amenunua duka ingine ya viatu mpya. Pale kuna zile viatu za China. Nipate vizuri. Hata zingine hazikuangi zimeoshwa. Zingine unakuta ziko fiti. Gunia moja unakuta ingine inaingia mpaka na 4000, gunia ingine inaingia na 8000, gunia ingine inaingia na 15,000. Lakini za 15,000 ni less sana. Mingi zinakuanga 4 to 10,000 gunia mingi. So, assume umepata gunia moja ya watoto ya 7000, tuseme umenunua hiyo ya 7000, eh? Ukinunua hiyo gunia moja ya bales za watoto, hizo video ziko hapa ndani. Ukiangalia kwa hii channel yetu utazipata. Bales ya viatu za watoto. Sikiza. Bales ya viatu za watoto. Hiyo bale, kiatu cha watoto ukitoa moja ndani, unaweza kuta kuna viatu mpaka 46 to 60, viatu mingi pale ndani. 46 to 60 shoes kwa hiyo gunia moja, hata za zingine 35 depending na viatu na size za wadogo ama wakubwa. Hizo viatu za watoto naweza ku advise nunua hizo za watoto. Na uchanganye za watoto ununue mingi, za watu wakubwa ununue gunia moja, za watu wa medium hivi, wale size wadogo wale wa shule shule hivi ununue gunia mbili. Manake wale wanatumia viatu sana zinaisha haraka. So na watoto pia wana grow, so hiyo kiatu wanachanga haraka. Siri ni hiyo ya kiatu. Mtoto umemnunulia kiatu, amekuwa mkubwa kwa haraka, so hiyo kiatu ataitupa. So atakuja kwako tena.
Nao wale wa shule wanazitumia sana kwa sababu wako active kwa kukimbia, kupanda, kufanya nini. So hizo viatu zao huharibika kwa haraka. Watu wakubwa viatu zao huwa haziharibiki. So wanakaa nazo sana. Nisikize. Hiyo kiatu ya mtoto kanauzangwa 800. Mtu akibargain unampatia na 700. Saa zingine unaanzanga 9000, 900, unakuja unamuuzia na 700 juu Wakenya lazima wabargain, lazima uache allowance. So hiyo kiatu ukiuza viatu 10, hiyo ni 8000. Ukiuza viatu 10 tu za watoto, hiyo ni 8000. Sio gunia ingine yote ni profit. Ona biashara hivyo ndio vile watu wanafanya. Tuone. So hiyo gunia tuseme uuze tu kiatu 700, 700, uuze tu viatu twa watoto tu viatu 10 times 10. Nipige times 10. Hiyo ni 7000. So ikuja 7000 isharudisha gunia ya watoto. Kweli? Hata tuseme tu umeuza tu, tuseme gunia utanunua 10,000 na which ni possible, ni ngumu sana ununue 10,000. So tuseme 10,000. Basi unahitaji viatu 10, viatu 13, umerudisha elfu zako 10. So viatu zako 10,000 hizo, viatu 13 zimemalizika na kulikuwa na 36. So hii 36 shoes, sorry, ni kuja kwa 36,000. Viatu 36 zenye zimebaki pale kutoka kwa viatu kama 50 ama viatu fulani, ama tuseme ilikuwa tu na viatu 36. Tutoe tubakisha viatu 25. 25 hiyo ndio viatu profit yako. 25 shoes, viatu 25. Alafu upige mara na hizo viatu uuze chini sana, vya watoto uuze 600. Hiyo gunia imekuletea 15,000. Na hiyo tumehesabu to the lowest. Juu hiyo gunia unaweza toa viatu mpaka 60 ndani. So ingekuwa viatu 60, unapiga multiply by 2, inakuletea 30,000 profit. Hiyo gunia ya watoto. Ehe, hiyo ni profit peke yake 30,000. Ukiuza hata tu 800 kwa kiatu kamoja, hiyo ni pesa mzuri, hiyo ni 16,000 per month. Eh? Eh? We. We, we, we. Pole. Ukiuza tu 800 hata kwa siku, 800 tu. Ufinye tu useme tu 800. Hey, 800 ukiuza kwa siku, mwisho wa mwezi. Eh? 30, siku zingine zinakuwa na 31, ni 24,000. Ukifungua mpaka Sunday kwa sababu watu wakitoka kanisani. Mpaka Sunday, eh? Uweke tu 30 days. Watu wakitoka church, 24,000. Ukiuza tu 800 kakiatu kamoja tu unafunga kazi. Hiyo ni 24,000. Na hujahesabu ya vijana na ya wazee, na umeweka zote hapo. Hizo tu ni za watoto. Weka za wazee. Sio pesa imeruka 100,000 na kitu hizo ya maviatu. Je, na ukiwa tao unauza 800 ngapi? So kusema hizo viatu kwa siku zikupatia tu profit ya pesa kidogo, 11,000. 11,000. Ukiwa tao, hiyo ndio approximate price kulingana na survey ambayo nimefanya tao, vile watu wanauzanga wanaweza tengeneza mpaka profit ya 11,000. So tuweke 10,000. Ah, hata tusiweke mingi, wacha tu tuweke 8,000 profit. 8,000 profit. So ukiweka profit ya 8,000 upige uza mpaka Sunday, watu wakienda kanisa wananunulianga sana watoto wao, na pia viatu watu wakienda kanisa ndio zinakatikanga, sijui nini inakuanga shida na viatu. So piga times 30 inakuja 240,000. 240,000. How many months do you need to make a million? 4 months. Ushakuwa millionaire. Miezi 4 ushagonga milioni hapo hapo. Eh? Milioni 1 ishaingia. Hi guys. Hebu ona hapo. So hiyo duka ni moja, ninakupatia namba ya hapo, na viatu ni mingi, ni go down kubwa kupindukia. Do you know how much nakupea hiyo namba nayo? Eh? Watu wananiuliza utanipea na pesa ngapi? Hiyo namba nakupea na 1000. Hiyo shop nakupea na 1000. Na kuna reason ya nini nakupea na 1000. Hao ndio supplier wakubwa Kenya mzima kuliko hata Gikomba. Gikomba kuna wale wanajibugia kidogo, lakini hao ndio supplier wakubwa, wanapeleka mpaka viatu dunia zingine za nje, zinafika Kenya then wanasafirisha. So unahitaji kujua wale wanaenda kutengeneza profit. Je, wewe utatengeneza ngapi na zako hazijasafirishwa? Ehe, unanipata? Twende. Kuna hii duka ingine ya manguo mingi, like 1 acre ya manguo, mabales za manguo. Nipate vizuri, kama eka mzima ya mabales za nguo, jeans, toys, jeans, Madera, viatu, manguo za wamama, mabrangeti, duvet. Nimesema hivi kwa pamoja. Sikiza, hizo maduvet zote ni biashara ambazo unaweza fanya nyumbani. Namba yangu ya simu, watu wanauliza, sijasema namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0703 133 113. Andika mahali kama uko na kitabu. Haya, nisikize vizuri. Hiyo bales za manguo. Haleluya. Hey. Bales za manguo pale ni mingi. Kuna kachai hapa naweza kunywa kidogo. Wacha kwanza nionyeshe. Ni kama 1 acre ya mabales. Bales, angalia, kuna kamisi, hauzangi kamisi. Kuna mapanti, mabra, makofia, mamask, zinaitwangaje? Mamavin, sorry, Marvins, zile gloves, koti, acha kama hii yangu, koti, shati, longi, vest, kila kitu za watoto, za watu wakubwa na rangi tofauti, duvets, mabrangeti, curtains, ai. Nini ingine mpaka nimebakisha kusema shorts, nguo za swimming, sema kila kitu. Sikiza. Na hao ndio wale wana supply mpaka kule mnaenda unaona vile mnaendeanga nguo, mnaendeanga nguo Rwanda. Sasa hamjaijua Rwanda wanatoa hapa. Kwenye nataka kuelezea. Sikiza, nakupa siri. Rwanda kule mnaendea nguo, viatu hizo na manguo Rwanda. Wanazitoa hapa, ndo then wazipeleke Rwanda. Ndo na wewe tena utoe Rwanda urudishe hapa. Zile mabales za nguo zimeanzia 6,000, 7,000, 10,000, 15,000, 20,000. Utaona video ambaye nimeweka hapa ya hizo mabales. Nisikize vizuri. Subscribe kwa sababu hizo kuna video sijaweka. Ukisubscribe utapata hizo video. Unanipata vizuri? Utapata hizo video juu usipo subscribe wakati nitaka hizo video haitakujulisha. Niko na hizo video za hiyo go down yote mzima. Hata in fact nilikuwa tu kwa room moja na wako na room zingine nne, tatu mbele. Na hiyo room moja unaona imejaa hivyo mpaka kule juu, huwezi hata jua nini unachagua. Haya, kuna wale wanatakanga super. Zile nguo super unaweza peleka mpaka super, ama unaweza peleka kwa zile nguo zinafanana na za Turkey. Zingine zimetoka Canada, zingine USA, zingine sijui ni UK. Halafu kuna ile wanasemanga sijui premium sijui what. Niliona pale zile bale moja tu ya 60,000. Wale wanatakanga kupeleka nguo zao kuuza mahali ambapo wanauzanga mpaka nguo kamoja 20,000, 15,000, 20. Kuna bale ambayo iko hiyo moja inatokanga 60,000. Lakini hiyo ni ya wale high end, wale wanapelekanga masupa nini na nini. Lakini wakulima wadogo, hizi mabales zingine unapata na 6,000. Nakwambia the truth. Kuna zingine unapata na 10,000, 15,000, elfu na mingi ni za 20, 25 kgs hivyo, sorry, 45, 40 na 45 kgs huko. Eh? Sasa hizo bales ukitaka ya kamisi unachukua. Ah, kamisi siku hizo hauzangi, eh? Kamisi siku hizo hauzangi. Ehe. Nini za kofia kama hizi ambazo nimevaa wako nazo. So ukienda pale unachukua beli zako kutoka tano, tatu, sijui ni I think the list ni tatu saa zingine, lakini nisikie ukiongea na wao wanaweza hata kupatia moja, hawana stress. Unaenda unachukua hiyo ya mabales na kupea na 1500 ya hizo nguo. Nakwambia ukweli, hiyo ni shimo ambayo hautahitaji kwenda Rwanda, sijui kwenda wapi, sijui kwenda Congo, sijui kwenda wapi, atunaendea material. Hapana, you just need to go there. Hiyo bale moja ya 10,000 inaweza kutengenezea 10,000 peke yake, ikutengenezea hiyo profit 3 times. Bale moja inaweza kutengenezea 28,000, 25,000 profit. Nakwambia ukweli, duvet ndio unaweza uza haraka sana online. Sikiza, duvet online, watu wengi wanauzanga duvet. Unaweza kuta baka iko na 42 pieces, unaweza kuta ingine iko na 18 pieces, 20 pieces, hivyo inalingana na size ya duvet. Na zile kuna zile soft, kuna zile nini hizo. So zile duvet zinakwanga zimekompresiwa na mashini ndio ziweze kutoshea zile kilo. Na mmoja hata huwezi toa chini. Nisikize hapa. Ehe. So zile duvets unaweza uza online.
TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, kila mahali uuze. Na vile unauza unazidi kujitengenezea ma followers, so iko na profit, eh? Chukua hizo duvet, anza kuuza 2000, 1000, 1500 hivyo. Na pia hata kuna duvet ya mikeka. Ha? Ni duvet ya mikeka, beli ya mikeka, pole. Ehe, beli ya mikeka. You know I'm getting old, eh? Saizi miaka yangu mahali imefika na sawa na mambo. So tunapelekana wazito. Hiyo duvet ya hiyo nini hiyo beli ya maduvet inaweza kutengenezea mpaka 50K. Haraka hivyo tu pa 50K. Hiyo ni bale moja inaweza kutengenezea mpaka 50,000. Na unajua ulinunua pesa ngapi? Unaweza kuta hata ulinunua na 18K. Imekutengenezea 50K. Juu duvet saa zingine zinakuanga expensive. Hizo vitu zote ziko pale ndani. Hiyo godown moja iko na hizo vitu zote, nguo zote, mpaka majins, mpaka nini, na za country tofauti tofauti. Na hawaleti za China. Hawaleti za China. Uende pale uchague na utengeneze urafiki na umoja pale. Si semi ukatie mmoja hapo, utengeneze urafiki, lakini ukitaka kumkatia ni shauri yako. Hata ukipata, hata ukitaka kunikatia, nikatie pale hivyo online, niambie I love you, nitakujibu I love you too. So hiyo sijali. Na hapo ndio mahali ambapo nimekupa siri kubwa sana, mahali watu watengeneza pesa. Watu wengine hata hawaendei bills ng'ambo, wanaendeanga hapo. Unakuta kule Gikomba wamepanga magorofa, wengine hata waendei ng'ambo, wanaendea hapo. So na hiyo siri ambayo nakupea, nani angekupea kama unipatii 1500 kwa hiyo nini? Na si hata unaweza kuwa supplier wa hizo mabills. Utakuta bill ambayo wamenunua 10,000 wanakuzia 15,000 ya manguo. Sasa mbona usiende huko? Si nipigiange makofi mara mingi, manake hii deal nakupea sio kila mtu angekupea hiyo deal. Na hata mwingine ukitaka kununulia kachai unaweza ninunulia. Kama pengine hata ka avocado si mbaya na miwa si mbaya, unaweza ninunulia pale hivyo. Hiyo duka nakupea namba yake na 1500. Hello, hello guys. Sikiza. 07. Chukua simu yako. Hii nitaenda upole. Nikumalizia na malizia. 07 03 133 113 07 03 133 113 07 13 03 133 113. Haleluya! Hapo sasa, hapo sasa. Hiyo namba wekeni pale, eh? Hiyo namba unipigie simu kama unataka hizo bills leo hii. Nitakupa mzima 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 mzima. Nitakupea hiyo. Sawa? Tumemalizana? Kiroho safi? Kama tumemalizana, nirudie namba tena. Na nimesema sikiza. Kwa vikombe na masahani na masufuria, kila duka, na ni duka mbili, ya masufuria ni kando, ya mavikombe ni kando. Hizo ninakupea na shilingi 500 kwa kila godown. Kwa viatu nakupea na shilingi 1,000. Kwa mabeli za manguo na manini nakupea na 1,500. Hiyo ndio biashara yangu, mimi nakulia hapo. Those people don't give me anything. Nipate vizuri, hawanipei chochote. So wewe ndio unanisort. Nipigie makofi. Ah, good girls na good boys. Haya, so na toys, eh? Kule kwa toys nilisema vizuri, kule kwa toys ni pesa kidogo sana. Toys, duka ya toys na kupatia namba yake na shilingi 500. Haleluya, 500 peke yake. Viatu ndio expensive 1000 na nini na manguo na maduvet na mamikeka zile zenye unaona watu wakiuza huku TikTok na nini. Hizo utaangalia video utaona vile wanauza. Aha. Can I say good night or good day? Zote. Haya, good night. Thank you very much. Salimia your boyfriend.